Anatujulisha kwamba huu usingizi ni muujiza mkubwa sana, lakini hatujafikia bado. Wanahar, na mchana, kulala usiku na mchana. Kwa nini akasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala? Kulala ni usiku, mchana kwa ni harakati, lakini hapa akasema kulala kwenu usiku na mchana. Inshallah takuja jua kwa mbele, hudhuria darasa inshallah. Wabtighaakum min fadlihi, na kuomba kwenu mupate riziki kutokana na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un, hakika katika mambo hayo iliyotajwa hapa ni muujiza mikubwa sana kwa watu wenye kusikia. Hakusema liqaumin yatafakkarun wala liqaumin yaqilun, wala akasema liqaumin yasma'un. Pia tutajua huko mbele inshallah. Katika dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikima yake ni mbadiliko. Wajua mbadiliko ni kitu kizuri sana kwa binadamu na kwa viumbe yote. Mbadiliko hii maana kugeuka hivi na hivi. Ashab al-Kahf wameishi katika pango kwa muda miaka 309 wazdadu 9. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asiseme walabithu fi kahfihim 300 sinina wa 9 wazdadu 9? Haya tumeeleza kwa urefu walharamain, na laiti kama walirekodi watu waliostafidi. Hatuko kwenye mada hii sisi leo, tuko kwenye mada hii ya wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika watu wa al-Kahf, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwaweka vile vile kama maiti vile wasi, lakini wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Mna muujiza mkubwa sana katika mabadiliko wa kitu chochote vile. Kuna mabadiliko ina faida kubwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya muujiza taaqub al-ahwal, kugeuka mambo alaina, juu yetu, ikapatikana usiku, ikapatikana mchana, ikapatikana harakati kwa hivi na hivi. Hizi harakati zote zina mambo adhimu na inaleta faida kubwa sana. Hata mtu akikaa hivi jamii, mwisho wake atapata maradhi. Lazima taaqub zile harakati zile. Wajua katika sala hii sala hii ibada hii tunaoona hii tunavyosali ni mazoezi haina mfano. Wataalamu walipima hiyo mazoezi mara 5: kusimama, kurukuu, kusujudu, kukaa kitako, na ni mazoezi. Mazoezi aina yoyote hayawezi kufananisha na mazoezi aina yoyote. Ile njiani ya kutoka jasho na kuhangaika na kwenda kilomita Chungu mzima, yote yale haiwezi kufikia sala, mazoezi ya sala. Maanake mazoezi iliyopo ndani ya sala. Na siku zote usifikiri mazoezi mtu ya kujiadhibu ikawa ile mazoezi ina faida, ina hasara vile vile. Hasara, faida yake ni mara moja, lakini hasara yake ni ya kudumu. Binadamu dhaifu, hamna kitu. Na watu wote hawa waliokuwa wakifanya mazoezi kwa njia ya karate au ngumi au mambo nyingine, wote matokeo yake mwisho hawakuwa na uzima, walipata maafa makubwa mwishoni, ikiwa atapata umri mrefu, lakini aghlabia wanakatika ghafla. Kwa hivyo kila kitu kinataka kiasi. Basi hii taaqub yote min haraka wa sukun, kutokana na haraka na utulivu. Maanake ukitulia mahala lazima utaharak kwa wakati mwingine, ukitaharak wakati mwingine lazima upate sukun wakati mwingine, na tutaona huko inshallah huko mbele. Hiyo ni faida kubwa sana na muujiza mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini liqaumin yasma'un, kwa sababu hapa aya yote ile ya kwanza liqaumin yatafakkarun tushapita. Sasa inakuja hapa liqaumin yasma'un, halafu itakuja nini?
يعقلون. لقوم يعقلون.
Liqaumin yaqilun, halafu itakuja nini? Inshallah. Allahu akbar. Mipangilio ya Allah katika Qur'an ni muujiza mkubwa sana. Wa kasbu amal wa raha wa naum, raha na kulala. Lakini ghafilun, sisi tunaghafilika na mambo haya, hatutaki kufuatilia. Ukishapata raha kidogo tu basi una haja ya kufuatilia. Hatufuatilii kabisa. La natafakkar bianna tilka ayatun udhma, hiyo ni ayati nyingi tena yote ni udhma, mitukufu. Sawa minha ayatu llaili allati mahaha Allah, ni sawa sawa aya hizi ni sawa sawa. Aya ya usiku Allah subhanahu wa ta'ala kaifuta na ikawa yuko katika hali ya utulivu, hayuko katika hali ya harakati. Au ayat an-nahar, au aya ya mchana, allati ja'alaha mubsira, akaijalia hii aya kwamba ni mubsira, iko wazi kabisa. Siku ni kiza na mchana ni mwangaza. Zote hizi ukifuatilia ni ayat udhma, ayati ya Allah subhanahu wa ta'ala udhma, lakini sisi tunaona tu ikija usiku hatuna habari, ikija mchana hatuna habari, harakati zetu hatuna habari, ibada zetu hatuna habari, hatufuatilii, hatujui faida ya sala, mazoezi ya sala hatujui. Tunaona hii ibada ni jambo la kawaida, na halafu hakuna mtu anaona uvivu kama kusali. Ikifika time bwana, basi ikiwa utaiachilia basi baadaye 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 baadaye, basi ukienda utafikiri unakwenda kuchinjwa. Ile kutawadha na nini na kila, hasa ikiwa una amali wewe, una kazi ambayo ikiwa ofisini, ikiwa gereji, ikiwa ujenzi, ikiwa mambo yote vile, ila masha Allah, isipokuwa watu ambayo ni special yao, ikifika time ya sala hasikii haoni mpaka sala.
Wa kaanna dhalika amrun yaqa hatman fala budda an nanam wa nastayqid, kama kwamba haya mambo alitajia Allah subhanahu wa ta'ala, hii haina budi, hatuwezi kuikwepa, hatuwezi kuikwepa kabisa. Na vile vile hapana budi na'mal wa nastarih, kufanya kazi khilafu tunapata mapumziko, hii pia hakuna budi na mambo haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba hii ni muujiza. Ndani ya mambo haya kuna muujiza mkubwa sana. Ndani ya harakati kuna muujiza, ndani ya utulivu kuna muujiza, ndani ya kulala kuna muujiza, ndani ya mwangaza kuna muujiza, ile usiku kuna muujiza ndani yake, lakini sisi hatujui, tunaona tu. Ndani ya mwangaza kuna muujiza, lakini hatujui. Ishafahamika? Pengine kwanza kulala na mchana, halafu neno la tatu nini? Ibtighaukum. Neno la ibtighaukum hiyo mna taalimu kubwa sana, na hapa Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja sehemu nyingi katika Qur'an. Al-ibtigha min fadlillah fi urf al-Qur'an, ndiyo neno ambalo Qur'an inaipa nafasi kubwa hii ibtigha, hii neno la ibtigha Qur'an imeipa nafasi kubwa sana, na ina maana kubwa na ina mafundisho makubwa sana tamko hili, na watu wengi wanapotea. Allah subhanahu wa ta'ala anawarudisha, anaweka sawa wasipotee. Na Qur'an ilitumia neno hili ibtigha bimaana alkasb. Ibtigha ni alkasb, na maana alkasb ni kupata njia ya kupata kitu ikuendeshe katika maisha yako, lakini kwa njia ya usalama na amani, inapasiwa na mdomo. Huu mdomo hatari. Vitu vitatu hivi vinafatana, tuchukua hadhar nayo sana, inafatana, inaanzia juu mpaka chini. Ya kwanza mdomo, na tukisema mdomo ni lisani, limi, poroja poroja. Ya pili batn, tumbo. Ya tatu farji. Inafatana. Vitu vitatu hivi tutahadhar nao sana eh? Ai, hatari sana, inaweza kukutupa mbali mara moja. Mlimi, tumbo, farji, vilinde. Ukilala kumbuka, ukiamka kumbuka. Na kitu cha kwanza inatajwa lisan. Lisan, kama tulivyosema katika durus mara nyingi, viungo vyote vyote, viungo vya binadamu, viungo vyote, ambia ayuha linsan taqillah fina, ewe mlimi we muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi. Sisi hapa sote tunakutegemea we, unaweza kutukangamiza, unaweza kutuokoa. Hatari. Hata mshairi wa Kiarabu anasema ahfadh lisanaka ayuha linsanu Kay la yaldaghannaka innahu ath-tha'ban. Kam fi al-maqabir man qatila lisanuhu wa kanu yakhafu liqahum shuja'an. Hifadhi mlimi wako binadamu, jua kama mlimi ni nyoka ina sumu kali, itakuwa mara moja. Kam fi al-maqabir man qatila lisanuhu, wangapi waliozikwa? Maanake wangapi waliozikwa? Kam fi al-maqabir man qatila lisanuhu, wangapi waliozikwa sababu ya kuzikwa kwao waliuawa na ndimi zao tu. Wakanu yakhafu liqahum shuja'an, hao waliuawa na ndimi zao, walikuwa waoga, hawezi kupambana kupigana, hawezi, ni watu sana wa usalama na watu wa, lakini mlimi ndiyo iliwaua mlimi zao. Nikikupeni visa ya mlimi tutapoteza wakati, lakini mlimi ni hatari. Wakati mwingine tunaona na kwingine tunasikia mambo mengine, tunasoma tarehe ya nyuma kuhusu habari ya mlimi, na mwingine tunaona hasa kwa macho yetu. Anaweza mtu akapigwa pigo vibaya sana kwa tamko mlimi kidogo tu, ni hatari sana. Kwa hivyo ukitazama kuna hikima gani? Kuna hikima gani katika neno hili la pekee yake hii ibtigha? Ibtigha, kuna hikima gani ambayo mbali naum tutakwenda kidogo kidogo. Kuna naum, kuna nini? Aya inasema nini? Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum. Mambo matatu hapa. Sasa tuendelee kidogo na kufahamu hii ibtigha'ukum. Imetajwa katika sura al-Jum'a, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nini maana wabtaghu min fadlillah? Maana tafuteni kasb, maanake mutafuteni kasb, maisha, makazi ya maisha, na ndani ya kazi ya maisha katimia hii nini ibtigha, katimia neno hili liurfi ya Qur'an. Na khilafu leo inshallah tunaweka moja baada ya moja, lakini tutarejea inshallah, nishafahamu, kwa sababu hii nidhamu ya tafsiri aliyopanga mwenyewe ili tupate kufahamu. Wayadhkur fi surati al-Muzammil, vile vile kataja hii ibtigha hii katika surati al-Muzammil, aqsam alladhina yattaruhum al-kasb wal-amal ila al-khuruj min awtanihim, wale ambao vifungo katika surati al-Muzammil ile kawataja Allah subhanahu wa ta'ala kwa vifungo, Wale ambao wanapata dharura ya kutoka nje kwa ajili ya maisha, Au akawataja maanake ni dharura, wakaacha wautani zao, na kwa kusema alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Nafahamika? Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, yabtaghuna min fadlillah. Hapa kaitaja katika Surat al-Jum'a na kaitaja katika Surat al-Muzammil. Inshallah tutafahamu biidhnillah nini maksudio hasa. Ina malengo makubwa ambayo ndiyo sasa hivi sisi tunafanya hayo yote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia msiseme hayo, twende pole pole. والضرب في الأرض هو السير، لأن السائل يضرب رجله. ضرب maana ni kwenda, sababu yule anayekwenda na sawa tena, ikiwa utakwenda kwa miguu au utakwenda kwa punda, zamani ngamia, farasi. Sasa hivi tunakwenda kwa magari na vyombo, yote ni katika aina moja, japo ikawa yale vyombo inakhtalifiana, lakini ni aina moja. Lakini yote hii alladhina yadribuna alladhina yakhrujuna min awtanihim litalab rizq, wale wanaitoka katika miji yao kwa ajili ya kutafuta riziki. Walladhina yakhrujuna liljihad, na wengine wanatoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Qad yassara Allah ta'ala alayhim fi ba'd al-umur, Allah subhanahu wa ta'ala kawasailishia baadhi ya mambo, minha qiyam al-layl, tasir qira'at al-Quran, tasir qira'at al-Quran, kufanya upesi kusoma Quran. Walidhalika qala faqra'u ma tayassara min Muzammil. Falibtigha huwa talab, ibtigha hasa turejee kwenye ile ibtigha tuliyokusudia kuifahamu ibtigha ni nini. At-talab ni kuomba. Kwa na ushahidi mwingine, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, wabtaghi ibtigha fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, katika surat al-Qasas hii, yani atlib fima ataka Allah ad-dar, muombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya kidunia na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya akhira. Yote haya ina maana inshallah tutaifahamu nini maana yake, na tunakwenda kwa mukhtasar na tutarudi kwa kufahamisha zaidi. Wa minha qawluhu ta'ala fi surat al-Qasas, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, katika surat al-Qasas. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi. Katimia neno tabtaghu min fadlihi.
Jamaa al-laila wan-nahar wa dhalika as-sukun wal-ibtigha, kaikusanya Allah subhanahu wa ta'ala al-lail wan-nahar katika aya hii. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi wa dhakara as-sukun wal-ibtigha, akaitaja utulivu pamoja na al-ibtigha. Sisi haya yote lengo yetu Sheikh Rashid ni ile ibtigha.
Naam.
Tunaitaka ile ibtigha, nini maana yake?
Naam.
Na katuambia nini Allah subhanahu wa ta'ala katika neno ya hii ibtigha? Nafahamika vizuri. Kwa hivyo ibtigha, tara limadha lam yaqul wabtighaakum arrizq? Hakuna pahala alisema Allah subhanahu wa ta'ala ibtighaukum arrizq, maanake mufanye harakati ya makazi kwa kutafuta riziki. Hii neno la ibtigha hakuiweka moja kwa moja kwenye kutaka riziki. Laiti kama kasema ibtighaakum rizq, neno hilo nitakalolisema basi ndikuwa halina makosa. Lakini mazal hakusema hivi Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo nitakalolisema ambayo ni makosa makubwa. Shafahamika vizuri.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha, lakini sisi hatufundishiki, ni mwepesi wa kusahau. Hakusema Allah subhanahu wa ta'ala wabtighaakum arrizq au litabghu arrizq, hakusema hiyo, bali fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hakusema wabtaghu arrizq. Na hapa akasema vile vile litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi. Hakuna aya inayosema liibtigha inakuja moja kwa moja kwenye harakati ya riziki. Hapana. Inna dhalika la hikmatun adhima, hikma kubwa sana ndani ya dunia. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutufundisha kitu ana nidhamu ya maajabu. Binadamu hana uwezo huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana nidhamu. Ana taratibu ya maajabu sana. Jana tulikuwa tunazungumza, kuna aya ikanitoka ikawa na naikumbuka, ikanitoka kutoa ushahidi ya ile aya. Wajua dhakira yetu imeshazeeka kama tunavyozeeka sisi. Unajua dhakira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Unajua binadamu anapenda sana biashara, maumbile ya binadamu biashara anapenda sana.
Hata mtu utamkuta yuko ofisini na nini au dokta au nini, lakini hapana, moyo wake akili yake yote inakwenda kwenye biashara. Hata kapata kazi kiasi gani,
Allah
hata ikiwa rais, lakini hatosheki na ile urais, anataka biashara.
Allah
Basi Allah subhanahu wa ta'ala katuambia neno ndani ya ile kitu tunachokipenda. Maana inakuja nini? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum, inakuja nini hapo?
min adhab
Hivi hivi hivi, hal adullukum ala tijaratin tunjikum, je, nikuonesheni biashara ambayo itakayokuokoeni nyie min adhabin alim. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ma hampati adhabu ya alim, hampati adhabu mkifanya jambo hili, adhabu hampati. Sasa jawabu itakuja nini? Mnataka hamtaki?
biashara. Biashara gani?
Tuminuna billah. Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala neno nzito kwenu, lakini tazama nidhamu na utaratibu aliuweka Allah subhanahu. Tuminuna billah. Kitu cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kumwamini kuna unatoa pesa, unapata shida,
Mtoto bali
maana ile kiu yako ile unaitaka ile kitu na kuokoa na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, kumbe ni imani rahisi, tayari umepata nini? Utulivu. Moyo wako utafikiri kuna jambo kubwa, kumbe ni imani tu. Imani, tuminuna billah. Halafu nani ya pili? Halafu tuminuna billahi, hakuna rasuli iko.
wa rasuli. Naam,
Sasa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu rahisi kabisa, uwepesi sana. Kutoe pesa, utoe nguvu zako, wala au kuna ugumu.
hamna
Halafu wa rasuli, yule ni binadamu mwenzako, lakini kapewa ujumbe na huyo utakayemwambia umwamini. Inakuja hapa kidogo kwa watu wengine, lakini kwa watu wengine kumwamini mtume ni kitu rahisi kabisa, lakini tofauti na kumwamini Allah, au sio? Halafu inakuja jambo lingine, tumina billahi wa rasulihi, halafu inakuja watujahiduna fi sabilillah. Utashtuka, jihadi aina gani? Maana lazima utashtuka, unatakiwa useme nini? Jihadi. Watujahiduna fi sabilillah, kwa njia gani? Biamwalikum. Mali ni kitu ngumu kuitoa, lakini sio kama hiyo itakayokuja mwisho. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum, ngumu. Halafu itakuja nini? Wa anfusikum. Allahu akbar. Hapa kutoa mali na kutoa nafsi, ipi ngumu?
Nafsi.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala, ile kitu cha thamini kwako na ni hatari kwako na ugumu kwako kaiweka mwisho, lakini tayari amesha ilaza.
Kwa hivyo utaona uwepesi wa kutoa ile nafsi. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Halafu
Dhalikum.
hii ni kheri kwenu tena kubwa sana. Sasa hivi hakuna yale jihadi alivyokuwa akifanya masahaba na nini, lakini sasa hivi jihadi tulionayo sisi sasa hivi, ile nafsi tuiweke. Jihadi sasa hivi tulionayo ni jihadi ya kutafuta ilmu kubwa sana. Hakuna jihadi kama kutafuta ilmu.
Naam.
Ilmu ni jihadi kubwa kutafuta. Bila ilmu huwezi kufanya kitu, Sheikh. Hii ibada hii, sala, zaka, unaweza Mwenyezi Mungu akupa mali ukatoa zaka kwa hapa watu hahusiki, inabidi utoe tena, huna habari wewe tayari kama hukutoa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uradhi wake na atusamehe, lakini tuko hatarini sana. Kwa hivyo hii hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi manamukum bil-layli wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Inna dhalika lahikmatun 'azima wa mu'athira jiddan liman tadhakkara wa tafakkar. Hii ni aya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kwa mtu mwenye fikra na mtu mwenye waza. Dhalika liyubayyina lana fadla bayan anna kulla ma nuksibuhu min rizq fa inma huwa min fadlillah. Hii ni alama kwa mtu mwenye kufikiri kwamba harakati zote za riziki unayoifanya hiyo tunafanya ujue kama Mwenyezi Mungu ndio anatupa. Asije akasema mtu kwamba kitu hichi nakipata kwa nguvu zangu au kwa elimu yangu au kwa... Na watu wengi hiyo certificate yao ndio wanaiweka mbele sana. Mtu anaweza akajigamba kwamba yeye kafanya kazi sana na akaleta hivi, kaleta hivi, kaleta hivi, maendeleo nini na nini. Ndiyo kweli sawa, lakini ujue ile kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza ufanye vile, sio hudari wako. Hii nukta ni nukta ya hatari sana, mtu kujisifu kwa jambo analolifanya. Ama kwa njia ya taarifu hapana neno. Kwa mtu aliyoghafilika halafu ukamkumbusha, lakini lazima upenyeze katika maneno yako haya mtu aliyoghafilika akataka haki siku nyingine siyo yake, au akazungumza maneno ambayo haistahili. Hapa katika kumfundisha kwa njia ya taarifu, kumfundisha yale mambo aliyoyafanya, lakini lazima atie neno kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaipitisha mimi kwangu ili nifanye hivi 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 hivi. Na inatakiwa mtu yoyote mwenye kupewa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na tawadhu hali ya juu sana.
ili asije akapata hasara kubwa. Wangapi waliopata hasara kubwa kwa ajili ya kujinasibisha juhudi ile kwake? Kwa nini katika wakati ule sisi tunasoma tu tarehe, lakini wala hatukuwepo? Lakini kwa watu waliokuwepo hakuna alifikiria hata siku moja kama Qarun atafilisika. Alipokuja tu kujigamba, Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia hili neno. Hili neno shekhi ni hatari sana. Hili neno ni hatari upande wetu sana kimaisha, na maisha ndiyo muhimu. Maisha ndiyo muhimu. Lazima wewe ukiwa unapewa kazi ufanya kazi kwa ikhlasi, mchapaji wa kazi, na misingi ya kazi ni miwili tu, alqawi alamin, mwenye uwezo wa kuifanya ile kazi na khilafu mwaminifu. Katika shurti ya kazi haya mengine tena, mapambo ila kazi na lakini hasa kazi, wewe ikiwa mfanya kazi wako, hata ikiwa baniani, hata ikiwa nani, hata ikiwa nani, lakini sifa ya kazi inatakiwa mbili tu, alqawiyu alamin. Tazama mtoto wa Nabii Shuaib huyo wa kike, akamwambia babake baada ya kumfanyia uchunguzi Nabii Musa, akamwambia stajirhu, baba, mbio usije kamwacha huyu kijana kabisa, usije kamwacha. Anamsisitiza babake, stajirhu, usije kamwacha huyu, maanake mwajiri. Kwa nini sasa wewe leo ukitaka kutoa kumpeleka mtu mahala, lazima umfanye uchunguzi, umpate habari rasmi, la si hivyo ukichukua dhamana kumpelekea mtu ambaye hastahili, na wewe umo utaingia mpaka upate uhakika wa yule mtu, mpaka umpeleke mahala. Sasa huyu mtoto wa Nabii Shuaib kwa muda mfupi kamsoma yule mtu, na kuna mambo nikikwambieni, wallahi mambo ambayo nayaona mimi mwenyewe na nikapata daraja kubwa sana kwa jambo dogo tu dogo tu dogo tu. Watu bwana wasomi, na hao wasomi akamwambia Nabii Musa kafanya mambo mazito makubwa, maanake asasi msingi wa uaminifu. Kwanza alipokuja akatoa kisa kirefu lakini kamsoma wale wote wawili wanake wale wakakaa upande, wakamwona vile nguvu alionayo kutoa ile maji baada katika ile kisima, halafu akarudi pale pale, hakutaka hawatazami kabisa. Nani kijana wakati na watoto wameiva, sio watoto wa kawaida. Lakini wakamsoma na wale watoto wa mtume wa maskhara we uyafahamu, Wakaenda kwa baba yao wakaeleza kile kisa. Baba yao kumtuma mtoto mmoja tu, hakumwia wende wawili, mmoja tu. Mitihani si mchezo, unafahamu? Kwanza kuna vichaka huko. Nabii Shuaib mahala alipokuwa anakaa, akakaa kwa mbali na hawamtazami, akamwambia babangu anakuita akulipe hiyo kazi uliyofanya. Tazama watu bwana, si mchezo. Watu wanayosoma wanazijua zile hukuku, si mchezo. Kanahadithia mtu mmoja walikuwa na safari, sijui alhaji au wapi. Katika safari yao huyu Sheikh Al-Qanubi, huyu kijana kama Sheikh Al-Qanubi, mnamfahamu huyu? Hamfahamu? Si mtu wa kawaida yule kijana. Allah muujiza kubwa sana ilmu aliyonayo. Ama mimi sasa hivi hapa nilipo, kukwambieni kweli, katika ilmu ya sunna na ilmu al-usul sijawahi kusikia wala simfahamu mtu anayemfika. Karama kubwa. Siku moja wakenda katika safari yao, wakaweka gari, wakaingia ndani ya hoteli, wakanawa, wakatimia ile maji, wakakaa. Sasa na majmua na watu wanafuatana nao, wakakaa. Baada ya kukaa hivi, wakataka kuagiza chakula, lakini hawakuridhika ile mambo. Wakatoka wakaingia ndani ya gari, na kuna keshi ya fulani ambayo katika safari wana siku zote katika majmua na wanachanga, wanampa mtu mmoja yule mdhamini wa mambo ya chakula, na wanajua mambo ya safari. Na basi wakienda hatua, kanahadithia mtu nathika naye, walipokwenda hatua kule, akamuuliza yule, akamwambia pale, lakini ulisikilizana na yule mwenye hoteli? Akamwambia la, sisi. Akamwambia sisi tumesimama sehemu yake na tumenawa kutumia maji yake, na halafu tuka mpe tamaa ya kwamba chakula. Akamwambia turudi. Nasikia wakarudi pale, wakenda wakazungumza na yule mwenye lala, akamwambia la, hapana, kirini hawa watu wengine Sasa Nabii Musa alipofatana na yule mtoto akamwambia, simama, mimi nitapita mbele, wewe uwe nyuma yangu, halafu unioneshe njia, ikiwa kulia au kushoto na mbele. Akampeleka mpaka akamsoma yule, na hakuweza kustahimili. Akamwambia, istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Tazama kitu utakiona kitu kidogo, lakini kikubwa sana, nzito. Hakuna kitu kama uaminifu. Na kazi, sharti ya kazi ni mbili tu, nini? Alqawi alamin, sio alqawi ya nguvu. Unaweza kuwa mtu dhaifu, lakini ile kazi anaweza kuiendesha.
Utamkuta mtu dhaifu. Wewe unaweza kuchukua mifuko mingapi ya simenti? Huwezi. Lakini ukiwekwa ofisini
Isimamia hata 100.
ndio hiyo maksudio hapa alqawi, ndio hivyo. Halafu ya pili alamin. Leo tumepitisha darsa. Allahumma allimna ma lam na'lam وفهمنا ما لم نفهم، انك انت العز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.